Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu siku ya wapendanao, yani Valentine, na uharamu wake katika Uislamu. Dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Maida aya ya 3, baada audhu billahi minashaitani rajim, Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimewachagulieni Uislamu uwe ndio yani dini. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametukamilishia sisi dini na akaridhia kwetu Uislamu uwe ndio dini yetu. Na katika aya nyingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dukum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibuna da'ira fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min 'indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa ni marafiki. Wao ni marafiki wao kwa wao, na miongoni mwenyu, yani mwenye kufanya urafiki nao, basi huyo ni katika wao. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaongoi watu wenye kudhulumu. Utawaona yani wale wenye maradhi nyoyoni mwao wanakimbilia kwao wakisema tuna hofu tu, yani wasitusibu yani mabadiliko. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaleta ushindi au jambo jingine litokalo kwake, wakawa wenye kujuta kwa walioyaficha katika nafsi zao. Dada zangu katika imani, Valentine ni sherehe ambayo inakuja kila mwaka mara moja na kuitwa siku ya wapendanao kama vile wanaamini wenyewe. Na sasa yani, dada zangu katika imani, umeingia katika mila zetu za Kiislamu. Subhanallah. Sherehe hii ya upotovu wameipa majina kadha wa kadha mengi sana, yani ili kuwapotosha Waislamu, kama vile yaumul ushaq, yani siku ya wapendanao, na kadhalika wameita yaumu hub, yani siku ya mapenzi. Pia dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatahadharisha Waislamu yani kuwafuata watu hao Mayahudi na Wakristo, mpaka amefika kusema latattabi'unna sanan yani man qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidira'in hatta law salaku hujra dhabbin lasalaktumuhum. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaendelea kusema qulna ya Rasulallah alyahuda wan nasara qala yani faman, rawahu Bukhari wa Muslim. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi mtafuata njia ya waliokuwa kabla yenu, shubi kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, hata kama wakiingia katika shimo ya burukenge nanyi mtaingia.
Tukamuuliza, ewe Mtume wa Allah, unakusudia Mayahudi na Wakristo? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni akina nani? Ndio hao. Dada zangu katika imani, haya yameripotiwa na Imam Bukhari katika hadithi namba 3456 na kadhalika yameripotiwa na Imam Muslim katika hadithi nambari 2669. Kadhalika dada zangu katika imani, Imam Malik radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika Madina hali ya kuwa wao, yani watu wa Madina, wana siku mbili ambazo wanafurahia, yani sikukuu. Akawauliza, siku mbili hizi ni za nini? Wakasema, tulikuwa tukifurahika siku hizo wakati wa jahilia kabla ya kuja Uislamu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma yawma al-adha wa yawma al-fitri, rawahu Abu Daud. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishieni kwa kuwapa siku mbili nyingine bora zaidi kuliko hizo, nazo ni siku ya Idul Adha na Idul Fitri. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Abu Daud na ni hadith nambari 1134. Dada zangu katika imani, ama kwa kweli historia ya asili ya siku hii ya Valentine ni kama ilivyoelezwa katika vitabu, yani ulianza baada ya kuuawa mtawa mmoja wa Kikristo katika karne ya tatu, na alikuwa anaitwa kwa jina hilo la Valentine au Valentinus kama inavyotamkwa kwa lugha nyinginezo za Ulaya. Mtu huyo yani alivyouawa, dada zangu katika iman, wakasema kuwa amekufa shahidi kwa ajili alikuwa akiwatetea nani? Akiwatetea Wakristo. Kwa mfano, inasemekana kuwa alikuwa yani akiwaozesha yani wapiganaji askari kwa siri, kwa vile walikuwa hawaruhusiwi na wamekatazwa kuoa. Hatimaye aliuliwa na aliyekuwa mfalme yani Claudius wa pili. Kwa ajili ya hiyo alikuwa akikumbukwa kila mwaka ifikapo tarehe ya siku aliyeuawa. Katika karne ya 14, dada zangu katika imani, Geoffrey Chaucer ndio alianza kuifunganisha hii, yani hiyo siku iwe ni siku ya mapenzi. Yani hivyo, kwa hiyo yani siku hiyo ilikuwa katika msimu wa spring, yani katikati ya baridi na joto, msimu ambapo pia ndege wanatafuta wake zao na wanyama pia kukutana. Huyu Geoffrey yani Chaucer ndio akaifanya kuwa siku ya kupendana, yani kimatamanio na kimwili bila sheria. Na haya dada zangu katika imani yalikuwa kabla ya nini? Yalikuwa kabla ya kuja Uislamu. Dada zangu katika imani, siku hii ya Valentine kawaida yake huwa kuna kutumiana message za kimapenzi, kuna kutumiana zawadi, kuna kukutana kimwili kiharamu, na kuna pia kutumiana maua mekundu, na kuna pia kuvaa nguo za rangi nyekundu au kuuza vyakula au vitu vyenye kuhusiana na sherehe hii. Yote hii dada zangu katika imani haifai juu ya Muislamu kushiriki au kununua vitu hivi au kushiriki sherehe zao, dada zangu katika imani, au hata kuwapongeza, kwani hayo yote yamekatazwa na Uislamu. Kwa hivyo tujiepushe na kufuata nyendo au mwenendo au nyendo zao na tabia zao hao Wakristo, dada zangu katika imani, kwani kadhalika ametutahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mapema kwa kusema, man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kututahadharisha, akasema atakayejifananisha na watu katika mila zao au itikadi zao, basi na yeye ni miongoni mwao. Barakallahu fikum.